Tafadhali sifikishane mbali. Nataka apone. Nahitaji apone mara moja. Sitaki masiara kwa hili jambo. Umenielewa? Yaani cheza kote, usicheze katika familia yangu. Ndakukata vibao, ndakufunga ndani.
Mwenyekiti, umechanganyikiwa nini?
Nimefanyaje mimi? Yaani mimi nimechanganyikiwa. Wewe mtoto wewe. Yaani watu wamekaa na nyikili zao timamu wamenichagua mimi, wewe unanitusi wewe. Mimi nimechanganyikiwa.
Mwenyekiti.
Nini? Nitakwambia Lorenzo niache.
Sikiliza mwenyekiti.
Lorenzo niache.
Sikiliza mwenyekiti.
Wewe mtoto wewe.
Mwenyekiti, sawa sheria unayo. Lakini unatambua kwamba sheria ukiivunja inaweza kukufunga. Hupaswi kuchukua sheria mkononi. Haya, ukimpiga au ukamuumiza, nini kitafuata kwako?
Habari yako?
Kama kawa vipi?
Safi. Bwana, mimi nimekuja hapa naomba unishauri. Jana katika mizunguko yetu mimi na mwenzangu huyu kuna kitu alikuwa anataka kuniambia. Umeona? Kwa hiyo tulipokuwa tunatembea hivi tumefika kati nikamuuliza, niambie basi kile kitu. Anachotaka kuniambia tu vile kitu. Yaani ghafla tu nikamuona haongei. Namuuliza nini anachoniambia mimi hata simuelewi. Vipi? Simuelewi. Kabidi tukimbie. Tumekimbia mpaka kwa mwenyekiti. Kufika kwa mwenyekiti namuelezea ile tatizo, mwenyekiti kanijibu jibu moja tu. Nenda kamveshe dawa basi. Yaani hivyo, yani hajaniambia kingine chochote. Kwa mpaka leo na dawa nimemvesha, mpaka leo hali ni hivyo hivyo, ndio maana nimekuja kwako nisaidie.
Mjue nini watu wa kijiji hiki? Nyie mnajifanya wajuaji sana. Mimi kwenye kikao nilishaongea kabisa. Haya mabalaa mikosi yote analeta yule mtoto Mwatakaje. Sema siku ile mkacheka nini mkaniona mimi ndemu yani bwege fulani linaongea. Si unajua zile. Sema nini? Hapo kwenye akijaribika kitu. Mimi natafuta machizi wangu hao wawili ambao wamevurugikiwa wenyewe nao vagalante, si unajua? Tunamchukua yule mtoto tunaenda kumtupa mbali sana. Sio chuchuchuchuchu. Yaani nichoongea ndo kama hivyo. Kwa wewe na kwa wewe, mimi na machizi hawa wawili tunamteka yule mtoto, tunaenda kumtupa mbali sana. Sisi tumeelewana bi sister?
Sawa, nimekuelewa.
Hivi au sio? Basi haina noma mwanangu.
Jamani ndugu zangu, kama nilivyoambia hapo awali. Umeona?
Jamani ndugu zangu, nimekuja kuambia mwenzenu jana nimekwenda kule kwenye tukio lile, nimekwenda kuambia ukweli. Mtoto wangu wa kwanza mpaka sasa sijamuona. Huyu wa pili naye ana hatihati ya maisha yake. Nimeenda kuwachamba ndugu zangu, sijawaacha salama. Sijui nimekosea, sijui nimefanya vizuri.
Shoga yangu, kama umeenda kuwachamba tena, yani kama mimi ningekopa ningewachamba na maji ya moto ili shombo watoke vizuri. Kwanza hata hujakosea. Haujakosea kabisa. Mimi kwanza nimemuona Nzala na yule Mwatakaje.
Unasema kweli?
Kwa macho yangu mawili nikiwa na mdogo wangu Festo. Cha ajabu sasa. Nafika pale kwa mwenyekiti namkuta Mwatakaje kaja na yule Lorenzo. Kwa uchafu anayofuga ni Lorenzo, sio mtu mwingine. Lorenzo ndo anaofuga uchafu jamani, ndugu zangu nawaambieni. Na pale mwanao Nzala yupo, utake usitake yupo. Wamekuficha tu.
Yaani huyo Nzala mwenyewe juzi hapo nyumbani kwangu kamkaba kwege. Nimemwona live kwa macho yangu.
Janga.
Mimi mwenyewe nimemuona hivyo hivyo. Nimewaona pale kisimani yupo Nzala na Mwatakaje kwa macho yangu. Kwa hiyo hapo ukweli mzima anaujua Lorenzo.
Hatari.
Vipi? Yamekusibu yepi?
Nikitaka nipige.
Hey! Huyu mwenyekiti kampiga mwananchi wake.
Mtume. Kaanzaje?
Alikupata vipi na nimekuacha nyumbani mimi?
Ninakuja kusikiliza wito.
Umemwacha mtoto nyumbani umeenda kwa mwenyekiti?
Nienda Kwa mwenyekiti.
Na mtoto umeenda naye umemwacha nyumbani?
Nyumbani.
Toba. Mimi ndo huu jamani. Ngoja niwahi nyumbani.
Hebu nyamaza koko.
Wewe ngoja. Kwanza hii discipline tunaanza kumpeleka kwanza huyo Lorenzo. Tumfuateni Lorenzo.
Kabisa hapa bila kuchelewa.
Yule ndo atufugia kigagula. Lorenzo!
Wewe mko na ustaarabu basi.
Mtoe mtoto watu humo ndani.
Ni mtoto gani nyie mnamzungumzia?
Lorenzo, unatambua Afrika kijiji kizima kinaelewa kwamba wewe unaishi na Nzala umo ndani. Na Nzala sio mtoto wako. Kwa nini umng'ang'anie?
Nimeshawaambia zaidi ya nyinyi hapa. Kila siku mnakuja tofauti tofauti hapa mnaletea kelele. Nimewambia mtoto ninaishi naye hapa mimi ni Mwatakaje. Na hakuna mtoto mwingine yote hapa.
We! Tena usinifanye mimi mpumbavu wa akili, umenisikia? Kabla sijafika kwa mwenyekiti, nimemuona huyo Mwatakaje na Nzala kwa macho yangu mawili na mdogo wangu Festo. Unaniambiaje kwamba Nzala hayupo mundani? Au kwa sababu hujaenda leba wewe?
Mwatakaje? Njoo.
Tena huyu hapa huyu. Huyu.
Mwache.
Tena wewe unamtaka mdogo wangu.
Nimeshawaambia. Mtu yote yule anayemfuatafuata huyu mtoto nitakuja niwaumize nyinyi wote.
Sio hilo tu. Mimi mwenyewe nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Wapo kule kisimani. Hakuna kutuambia hayupo.
Una cha kusema?
Wewe namtaka mdogo wangu.
Wewe mwachie.
Tunachelewa.
Wewe, tishi wewe. Wewe Lorenzo. Basi tusaidie.
Wewe Koko. Koko.
Wewe. Wewe jamani. Wewe Koko.
Makala. Makala.
Naam.
Njoo.
Mai. Umepona?
Makala. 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 Makala amka. Makala amka. Makala.
Makala. We Festo. Makala. Kapatwa na nini? Eh? Kapatwa na nini basi? Hebu niambie, mwamshe basi. Makala. Kapatwa na nini basi niambie Festo.
Dada, Mai ndo chanzo haya yote. Na Mai nimemshuhudia kwa macho yangu mawili akimuua Makala.
Mai. Ukafanya hivi Mai? Makala mwanangu. Nitamwambia nini mimi babake mwenzenu? Oh, mwenzenu mwanangu mimi.
Basi mama mjumbe.
Makala. Makala mimi sio kwamba nilivyokuwa nakusema mwanangu mimi kwamba nakuchukia.
Mimi mama yangu.
Wewe Mwatakaje wewe? Hivi mimi napokuwa nimeondoka hapa nyumbani, huwa unaenda wapi?
Kaka Dunga ananichukua, ananipeleka kucheza, yeye anaenda kuangalia mipira.
We mtoto. We mtoto acha uongo. Lorenzo, kwa naye makini watakufundisha uongo. Mimi sijai kumchukua hata siku moja we.
Halafu mbona watu mtaani wanakuzungumzia wewe vibaya? Wanasema kwamba unafanya vitu vibaya, pia unaua watu mtaani. Ni kweli wewe unaua watu?
Sijaua hata mmoja na sitarajii kumuua mtu.
Lorenzo, huyo mtoto muongo muongo sana. Ipo siku atakwambia huyu mpapai na wewe utakubali.
Lakini Dunga, kwa sasa mimi na wewe hatupaswi kugombana, bali tunapaswa tushauriane kwamba tunafanya nini kuhusu huyu mtoto. Maana binafsi nishachoka malalamiko. Kila kukicha watu wanalalamikia mimi kuhusu huyu mtoto. Na mtoto mwenyewe umemsikiliza maelezo yake kwamba hawezi kufanya mambo kama hayo. So unafikiri mimi nitafanya nini?
Lorenzo, mimi sina ushauri wote kuhusu huyo mtoto. Huyo mtoto toka mara ya kwanza mimi nikwambia Lorenzo huyo muache. Achana naye, mtoto mbaya huyo. Ukanaona mimi nini? Mimi bwege la mwisho kabisa. Unaona bwana, huo mzigo wa misumari Lorenzo. Mimi siwezi kukutua hata siku moja. Tunaendaenda mwisho wa siku watu watakuja watachoma kibanda chenyewe.
Mai mpenzi wangu, naomba uje unisalimie.
Subiria mara moja niende nikamsalimie, lakini usije ukamwambia kaka. Sawa?
Nilikumisi sana. Kwa sababu ni mwanamke ambaye nakupenda. Ila naomba kitu kimoja kwa ajili yangu. Naomba uvue hiyo uliovaa.
Basi sawa.
Halina umuhimu kwa upande wangu. Naomba ulitupe.
Makala, mwachie shangazi yangu. Shangazi, mwachie.